Ninawasalimu wote kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliye hai. Jambo la kwanza kabisa ni mshukuru Mungu wetu aliyetuumba na kutupa uhai na kutuokoa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na jambo la pili ni mshukuru sana kiongozi wangu, mwangalizi Mwinzagi. Baada ya ibada kuongoza kanisani, lakini bado Mungu amemtia nguvu na amekuwa pamoja nasi. Amekuwa pamoja nasi mahali hapa ili kuweza kuchukua jukumu hili kubwa la ibada kubwa hii ya kuizindua nyumba hii na kuipa baraka ya maombi na kuwapa baraka wanawake na kanisa la Machimbo kwa yote walioyafanya. Mimi nimshukuru Mungu sana kwa ajili yake, maana ni watu wenye kazi nyingi, hasa mwaka huu 80 tunapokwenda kusherehekea miaka 85 ya kanisa la TAG kuwepo nchini Tanzania tangu mwaka 1939. Wao kama viongozi wanaratibu na wana shughuli nyingi, lakini ametupa nafasi hii. Mwangalizi, nakushukuru sana. Na namshukuru Mungu pia kwa sababu yeye ni mtu wa ushuhuda. Aliokoka akiwa mwanajeshi, lakini wakati huo mwanajeshi kijana anakutana na Yesu akiwa huko wapi? Nachingwea. Ile ni timu maalum kule, lakini amempa Yesu na ameishi na Yesu huko akiwa daktari wa wanadamu, lakini bado amemheshimu Bwana ujana wake wote mpaka uzee huu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilishukuru sana kanisa la TAG Kitunda Machimbo ambalo nimehamia mwaka 2014 nilipohamishwa kutoka TAG Kiwalani. Nilianza kazi 86 TAG Makongo juu ya chuo cha ardhi na chuo kikuu 86. 88 nimehamishiwa Kiwalani. Nimekuwepo hapo shuleni Kiwalani mpaka nimejenga lile jengo. Lakini 2014 nikaombwa nihamishwe huku. Na wakati nahamishwa huku wakasema jamani, yule sasa ameshakuwa mzee, ni kama wanamuangamiza hivi na vile, kwa sababu umri umekwenda na kwenda kuanza huko mahali ambapo labda pametokea shida. Lakini bado Biblia inasema utii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Na ushahidi ndio huu. Mimi na mke wangu ambaye ndio mshirika wangu wa kwanza namba moja wa kufa na kuzikana. Ndio maana mwangalizi anamwambia ashikilie Mzaramo, maana yake si Wazaramo watu wa pwani huku. Kweli unaweza kusahau ukakumbuka kidogo Gombe Sugu. Na Gombe Sugu balaa tupu. Maana hiyo michezo yake sasa anaambiwa ashikilie vizuri, asije akasema haleluya haleluya yuko kwenye bangaloi. Hakikishe kwamba chai ya maziwa anapata na tuna kwenye koche vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni Mungu amenibariki sasa nikiwa huku ni miaka sasa sijui 10, 2014 mpaka leo hii. Miaka 10 tu, sio miaka mingi kukaa Machimbo. Lakini mnaona makubwa haya yaliyofanyika. Kumtii Bwana kuna baraka zake. Wamama walitafuta wanunue kiwanja, lakini 2015 16 wanatafuta wanunue kiwanja, lakini baadaye wakagundua mimi nina kiwanja. Na nilianza nyumba kujenga, lakini nikaweza kwa upande mmoja watu wanaishi pale, lakini nguvu ikaniishia, sikumaliza. Lakini naendelea kumtumikia Mungu. Wao wakasema tumegundua, lakini hatutaki kuendeleza nyumba aliyoianza. Sisi tutaanza nyumba yetu. Ndio wakaanza maono yao, ramani hii ya nyumba kubwa nzuri, ambayo ukienda kwenye kile chumba changu kile nilikinena nikiwa Kiwalani, niko shule ya msingi, ambia ninamtumikia Mungu mkubwa, nitakuwa na kiwanja hapa Dar es Salaam kubwa. Watu wakacheka kweli, huyu Mzaramo kesha changanyikiwa. Hapo nikamwambia jumba langu hilo utakalokuwa nalo ile chumba kitakuwa kama uwanja wa mpira. Yaani leo ukizani nimelala hapa, kesho unakuta kitanda kiko kule. Ndoto ile imetimia. Ile jumba lote unapoliona eneo la mimi kule, acha. Bwana Yesu asifiwe. Basi wamama waliendelea, wanaume wakaingia, vijana wakaingia, kanisa likaingia, wenye tukafika mahali tukasinzia, wenye kushika maono yao wakaamka. Shughuli imekwenda mpaka leo hii nyumba hili limefikia hapa lilipo. Kwa hiyo mimi nasema tu wanawake, asanteni sana. Kanisa la Kitunda Machimbo, asante. Wanaume wa wanawake hawa, Mungu pia awabariki sana. Sina lugha inayotosha kusema.
Kubwa tu Mungu aliye mwaminifu, yeye atawabariki. Na washukuru sana mafundi walio plani, ndugu yangu Nimrod Segesera, naomba anyooshe mkono, yuko pale. Wewe huwezi kudhani ukienda kule Tanga, sehemu ya wanahitaji kule Kilindi, wilaya mpya ile, huyu wanamfahamu inawezekana kuliko huku. Hoteli ile kule makubwa, ukimtazama akikwambia ndiye fundi huwezi kuamini. Wamasai wale hawajengi mpaka afike. Ni mtu mmoja wa ajabu sana. Amejitolea kusimama na nyumba hii na mdogo wake wako kama mapacha. Rafiki yangu yule Nehemia yuko wapi? Wako kama mapacha, unaona? Na nashukuru wanafanana, na afu na mimi nimebahatika nimekwenda mpaka nyumbani mpaka nimemuona baba. Baba mzazi ni daktari wa zamani. Mpaka leo hii bado anatumainiwa, ni mzee, lakini wanapokuwa madaktari wa kawaida wanamuita yule mzee. Lakini hao wote wametumbukia kwenye ujenzi. Na washukuru sana, maana walishikamana na mwenyekiti na kanisa na wakiwashauri kwa nguvu zote hadi tumefikia mahali hapa. Na mimi nashukuru, napokea sadaka yenu hii kwa machozi, na muomba Mungu alitimize neno lake, azifungue mbingu kuwamwagia baraka tele. Kitu hiki kilichofanyika ni kikubwa sana, kwanza kwa dunia, ili wajue wale wanaozani kwamba ukiokoka na kumcha Mungu na kumtumikia Mungu umepotea. Sasa wajue huo sio ukweli. Kwa sababu Yesu alisema kwamba wanafunzi walipomuuliza, si tumekufuata wewe tutapata nini? Maana waliona yeye anaendelea kuaga, jamani mimi baba ni mkubwa kuliko mimi, kwa hiyo nitaondoka nitakwenda kwa baba. Wakasema oho, si tulizana atapindua Rumi, halafu sisi nini aingie madarakani tuwe waziri mkuu makamu. Sasa anaaga kuondoka, ina maana tumeugonga mkenge. Ikabidi wa nini wamtolee uvivu, wakamwambia bwana mkubwa, tuelezane ukweli. Miaka mitatu sasa sisi tumeacha familia zetu, tumekufuata, uvuvi wote tumeacha. Ina maana ndo tumeumia. Yesu akamwambia sivyo. Hakuna mtu aliyeacha ndugu wa kike na wa kiume, baba na mama na mali zake na mashamba kwa ajili yangu akapoteza, bali mara 100 hapa atapata. Na kisha akiondoka hapa anaingia katika uzima wa milele. Na nikiketi kwenye kiti cha enzi kuhukumu waovu, ninyi mtakuwa wazee wa baraza 12. Ile ndio iliwafanya wafurahi, wakubali hata kukatwa vichwa, lakini waimbe Yesu ni Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ushahidi ndio huu. Kama kuna vijana leo wako kwenye utumishi wa Kristo, leo wako kwenye utumishi wanasema bwana huko kwenda kwenye ulokole ni kupotea. Jamani, unapotea wewe mchana peupe, watu hawapoteage mchana. Maana ushahidi ni huu hapa. Tupo tunadunda. Niliokoka mwaka 78 nikiwa ustaz mahari mjahidina, mwenye kushindana na walokole kwa sauti kubwa, mwenye kumwaga aya utadhani mvua masika. Lakini nikakutana na Bwana Yesu akanipiga mtama, ugali ukadondoka, na mimi kwa hiari yangu nikaenda nyumbani nikatoa sanda, sasa natia suti. Vijana wakamwambia kubali yaishi. Toka miaka 22 leo ni jibaba, sasa nimeingia mwaka 69. Miaka ile ile neno na Biblia 70 inakaribia, ukiwa na nguvu 80. Toka katua nikiwa kijana mpaka sasa hivi. Lakini mkono wa Bwana haujaniacha. Nimetembea nchi yangu yote hii, nimebakisha Ngara. Ndio rafiki yangu mwangalizi anataka kunipeleka huko. Lakini mikoa yote unayosikia yote mimi nilikwenda nikiwa kijana. Kwa namwacha huyu bibi wakati mwingine miezi miwili mitatu, wakati mwingine nimemuoa kijana tu. Mpaka safari moja ni miezi miwili tumelala huko Lindi, Mtwara, tunafungua makanisa mpaka kwa Balozi Mchumo. Tulikuwa na gari tukafungua kanisa kubwa mpaka leo ilipo. Na tulifungua kwa ajili ya gari kuharibika. Siku 9 si tukavuna mavuno. Kwa hiyo nilizunguka huko narudi mpaka niliporudi mchungaji Mboma tuliokwenda naye siku ile alisikitika, akakuta mama mimi pamoja na kitambi changu kwa furaha ya miezi miwili hajaniona, kaamua kunibeba. Mzee akakaa akasikitika. Kaamua kuinama chini kunibeba kwa ile furaha, maana ile wao haikutosha. Miezi mbili. Oh. Haleluya. Amina. Kwa hiyo Mungu ametusaidia na mama huyu amekuwa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toka wakati huo mpaka leo hii Mungu hajaniacha. Na Mungu amenibariki na kunipigania. Leo ninakwenda kwenye mji huu, dunia ijue kwamba kwa Yesu hatupotezi. Ila tunabarikiwa mara 100 hapa na parapanda ikilia tunakwenda mbinguni. Na la pili, wanangu hawana cha kujitetea, lazima wakae na Yesu. Maana wamemuona Mungu wa baba yao.
Tungelikufaga na vijumba vile vile, wasema baba amepiga kelele we nchi nzima, lakini hata kibanda hana. Yesu gani we? Leo bangaro hilo hapa. Watazunguka wakija hapa, bado kidogo tutapigwa kuta hapa, napiga tena na geti maalum ambaye nikisogeza kitambi changu linafunguka. Ila cha kwako wewe ukisogea itakugomea. Maana ni kisasa hiyo, ninajiweka mwenyewe. Kwa hiyo nikisogeza kitambi linafunguka, najua hiki ndio chenyewe. Sasa watasema nini juu ya huyo Mungu? Wakimkataa lazima wapigwe, maana wameshamuona. Wajukuu zangu hao wanakimbia pingia vicheupe kiko wapi? Walikuwa wanakimbia kimbia, wanashuhudia matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu sio wa kumpuuza. Ukimkuta mtu anampuuza Yesu, yani wewe cheka mpaka meno yote, ujue katika wewe huyu baba yao. Maana hakuna, Yesu sio wa kumpuuza. Anatenda makubwa. Mzalamo mie kutoka mdundiko mpaka jukwani. Kutoka ugali kichwani mpaka suti. Toka hapo sijapungukiwa kitu, namuona Yesu. 78 nimeokoka, nikakaa katika wokovu miaka 9. Mwaka 87 tarehe 7 mwezi wa 6 ndipo Mungu akanipa toto la kibena, hair condition. Halafu Mungu anachonibariki huyu mtoto kila siku yeye anakuwa binti tu. Na mimi nikamwambia mama, mimi huku juu usiondoi hii habari ya rangi kuiondoa huku kujipaka mikaa, mimi hapana. Naacha hivyo, lakini usio na wasiwasi, huyu ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na miaka 69, mama 50 na ngapi? 58. Lakini huwezi kuamini. Kuna mtu anaamini wewe ana miaka 58? Basi tarehe 7 mwezi wa 7 67 amezaliwa. Lakini tunadunda. Kwa sababu kwa Mungu ukimtumikia Mungu, Mungu anasema siku zako zitaongezeka. Halafu anakupa siku zilizojaa raha na furaha. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baraka hii, na washukuru tena wanawake. Naomba Mungu awalipe, sina lugha ya kutosha. Na alibariki kanisa na akubariki rafiki yangu Segesera. Mungu akupiganie na mji wako mpaka wajukuu na vitukuu mpaka kizazi cha nne na vile vijavyo. Mungu akubariki kwa ajili ya kusimama imara kupambana kwa ajili ya kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Na washukuru pia rafiki zangu NYTV, toka asubuhi wapo hivi hata kula hawajala, lakini wanatupenda, wamefanya kazi hii toka kanisani mpaka hapa. Mungu awabariki sana. Hao watu wanafanya kwa kujitolea. Ukisikia hela wanayofanyia haingii akilini. Kwa wengine ungefanya hii ni mabilioni, lakini kwa sisi wachungaji wanakuta wanatufanyia kwa huduma nzuri. Mungu awabariki sana. Basi nimombe mama aongee mawili matatu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile tumekwisha kukaa sana na saizi hata watoto njaa inauma. Mungu awabariki. Nadhani baba ametoa historia ndefu na amesema mengi ya kuweza kuwashukuru. Aliyoyasema baba ni sawasawa niliyoyasema mimi, kwamba ni hakika kweli tunawashukuru kanisa la Machimbo kuanzia watoto mpaka wazee. Mungu awabariki sana kwa ajili ya matendo makubwa ambayo mmetenda. Hata leo jina la Bwana linainuliwa kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana. Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu ametujalia sisi tuna watoto watano. Tuna watoto watano na sasa hivi tuna wajukuu watatu na wanne tunamtarajia ndani ya mwezi ujao huu kule Musoma. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Mtoto wetu wa kwanza ni mchungaji Enoki. Asimame, na mke wake ameondoka, yupo. Mama kutoka Arusha huyu, mtoto wa mchungaji Mungure. Nimepata mama yangu huyu na wajukuu wawili wa kike, Grace na Anaris. Na mtoto wangu wa pili anaitwa Manase, yeye yupo Musoma. Na mtoto wangu wa tatu anaitwa Hanania, yuko wapi? Yule pale. Na mke wake yuko ndani, ana mtoto. Na mtoto wangu wa nne anaitwa Nehemia. Leo kidogo baada ya kupiga vyombo kule afya yake imekuwa nini? Yupo? Aha, yuko wapi? Huyu hapo ndio wa nne Nehemia. Mtoto wa tano yuko Faraja form 2.
Huyo ndio binti peke yake, anaitwa Edi, na tulimuita jina hilo kwa mujibu wa Biblia. Anasema mimi na mke wangu tukasema sisi tu mashahidi ya kwamba yeye Bwana ndiye Mungu, kwa maana zilikuwa zimetawala bezi tupu. Na mwanzoni sikujua, nikafurahi, nikaona kama mimi ndio kama vile nimeukata. Lakini walipokuja kukua kidogo nikajikuta kumbe mimi ndio nimekatwa. Maana zile bezi zote zote zimeegemea kwa mama. Mama akipiga simu mpaka anabadilisha masikio. Kwangu mimi ndani ya dakika mbili, dingi vipi vipi, haleluya, mama yupo. Lakini yule binti sasa ndio amekuwa rafiki yake. Piga saizi hivi amepiga ili kujua kwamba leo kuna shughuli ya nyumba hii kuzinduliwa. Lakini kapu kwanza ni kwa baba. Kwa hiyo nami nikaona kumbe nimeshapata rafiki. Mungu.